Wasili nyumbani kwake, mahali ambapo tutafanya sadi. Andikeni habari hizi, andikeni habari anazonena aliye na roho saba za Mungu na nyota saba za Mungu, anayejua kwamba tuna majina ya kuwa hai. Tengeneza njia nzuri na Mungu, siku mbaya inakuja machoni kwako. Asante. Haya, mwili sasa unatolewa pale ndani. Naomba hapa tuomba njia hapa, tuomba njia hapa, eneo hili tuomba njia ili tuweze kupita tuelekee ndani pale. Endelea kusimama hivyo hivyo kwa heshima. Asante kwa sababu umesimama. Mzee wetu tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Na machozi nilionayo hayawezi kumaliza uchungu, wala pole za ninyi rafiki na ndugu, ila salama yangu itakuwa kwa Yesu pekee, ndiye kimbilio letu. Watumishi wa Mungu, kwa maana ya wachungaji wote, tutakuja mahali hapa.
Ilikuwa tarehe 28 usiku kuamkia tarehe 29, nilipigia simu wakati wanaenda kumhifadhi mochwari. Nilipokea taarifa kwa masikitiko makubwa, nikiambiwa kwamba mzee Mbena ameisha tutoka. Lakini saizi tupo nyumbani kwake na leo ndio siku ya kumsindikiza mzee Mbena ambaye alikuwa mwasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kumbukumbu zangu, amewahi kuwa katibu mwenezi wa chama tawi la Ipinda Kati. Lakini niendelee kuwapongeza wananchi wote waliofika nyumbani kwa mzee Mbena kushuhudia jambo muhimu sana, jambo la kihistoria ambalo kila binadamu linamgusa. Leo tunaenda kumhifadhi kwenye shamba lake ambalo liko kitongoji cha Ipinda chini, alimaarufu wanasema Kafundo chini. Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Elia Mwaipetania, mwakilishi wa kata ya Ipinda, nikimaanisha diwani wa kata ya Ipinda. Asante.
Jina lako? Acha
Mimi naitwa Adam Mwaikuju.
pata taarifa ya kusema Mbena kafariki, ulipokeaje?
Nilipopata taarifa za kwamba Mbena amefariki ndani ya hospitali ya Makandana, nilihuzunika sana sana sana, niliumia moyo wangu mpaka hivi sasa niko kwenye huzuni mkubwa.
Asante.
Mimi naitwa Adamson Mwaikuju.
Ulipokeaje?
Kwa kweli nistuka, nipata huzuni mzito sana, hata hivi ninapozungumza nimepata uzito mkubwa sana moyoni mwangu, kwa sababu alikuwa mtu mshauri sana. Hata napozungumza hivi nalia moyoni mwangu, kwa sababu mtu mshauri ni mpenzi wa watu wote. Hapa Ipinda kila mtu alikuwa na kimbilia kwake kumuomba ushauri. Toka Mbena tumepata mapigo kubwa sana, pigo kubwa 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 kwa Robert Mwambene. Naitwa Ndendekise Mwanjokolo wa Ipinda hapa.
Asante sana. Shikamoo.
Marhaba, habari ya Mbombo.
Asante. Tungependa kujua labda majina yako.
Mimi naitwa Elias Mwaijuni Mwakatuma.
Asante. Tunaona huko hapa ambapo ni msiba wa mzee wetu. Tunataka kujua kwamba labda wewe ulikuwa unamfahamu vipi, na wakati unapata taarifa ya kwamba Mbena amekufa ulipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko sana na nikaishiwa nguvu mwilini kufuatana na kifo cha mzee Mbena. Mbena ameingia Ipinda hii, sijaisikia kama amegombana na mtu amefanya nini. Alikuwa mtu mchezi, ukigombana naye yameishia hapo hapo. Naitwa Elias Mwaijuni Mwakatuma.
Asante sana.
Asante.
Kwa jina langu naitwa Yona Kolineli Mwamatandala, nikiwa mwenyekiti wa soko hili la Ipinda.
Yes, Wakati unapata taarifa kwamba Mbena amefariki ulipokeaje na ulikuwa maeneo gani kipindi hicho?
Asante. Wakati napata taarifa hii, kwa sababu nilipata muda alfajiri, wakati nimepumzika niko nyumbani. Baada ya kusikia hiyo taarifa, kwa kweli nishangaza kwa kupotewa na ndugu yangu kipenzi, ambao kwa asilimia kubwa ndio alinikabidhi kijiti cha kuongoza soko hili la Ipinda.
Kati sababu unajua watu ukiwa unafanya biashara kunakuwa na changamoto mbalimbali. Kwake yeye Mbena kipindi cha uhai wake ilikuwaje wakati unafanya biashara?
Kwa kweli wakati tunafanya biashara, kwa sababu nilikuwa katika utawala wake mwanzo nilikuwa ni mdogo. Kwa sababu yeye ameongoza miaka mingi sana. Sasa kuna vitu ambavyo alikuwa na uwezo wa
Kaongoza miaka mingapi?
kuanzia mwaka 80 na kitu mpaka saizi ikosi miaka mingi sana, mpaka mwaka 2018 nilipopokea mimi kijiti hicho cha uongozi. Sasa katika usuluhishaji wa changamoto za soko, kweli changamoto za soko kuna changamoto nyingi sana. Umeona changamoto, kusikiliza kwamba changamoto kwenye soko nyingi. Lakini pia niliweza kujifunza uvumilivu. Kwamba mtu mzee Mbena anasema alikuwa ni wa tofauti kwa sababu yeye alingeweza kuzungumzia vibaya, lakini baadaye sikuhesabia kwamba ni adui wake. Ndio kitu cha kwanza ambacho alikuwa ananishangaza sana. Wakati wanadamu wengi sana akikuzungumzia ubaya baadaye anageuka na kuwa ni adui, amnafikia. Lakini yeye alikuwa na uwezo wa kusolve kama yeye kiongozi wa soko, kuwakalisha, kuwapatanisha. Changamoto zile zilikuwa na uwezo wa kuisha haraka sana.
Asante. Bado tunaongea na wazee mbalimbali ambao ni watu wa Ipinda. Karibu mzee.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Patson Hassan Msigwa, ni mkazi wa Ipinda.
Ndio. Ndio.
Kwa habari ya mzee wangu Mbena, ninamfahamu siku nyingi. Tangu mwaka 1987 naingia Ipinda, namfahamu mzee Mbena. Ni maarufu sana katika mji huu. Na tumeishi naye vizuri mpaka wakati huu ulipofikia wakati wa mauti. Lakini kabla hajafariki, mzee Mbena alijitambua akarudi kanisani.
Alirudi kanisani.
Alirudi kanisani kwetu TAG. Akasema kaka yangu alikuwa ni mchungaji wa TAG, nilikuwa nasali huko. Kwa hiyo sasa kwa umri huu nilionao nimeamua kurudi kanisani. Kwa hiyo alialika familia yake yote, akaja pale TAG Yerusalemu Ipinda, akaonana na mchungaji, akasema mchungaji, leo nimekuja nataka kumrudia Mungu wangu. Mchungaji kampokea, sherehe kubwa ikafanyika, akarudi kanisani. Na baada ya kurudi kanisani, mimi nikawa mzee wake wa zoni.
Aha, kwa tunaongea na alikuwa anamuendesha Yes.
Ya kabisa kabisa kabisa. Nikawa mzee wake wa zoni. Na baada ya hapo alihudhuria kanisani kama wiki mbili hivi. Baada ya hapo hali yake ikabadilika, akawa hawezi kufika kanisani. Kwa hiyo sisi
Baada ya kuja kuokoka
akakaa kama wiki mbili anahudhuria pale kanisani.
Kanisani, sawa sawa.
Baada ya wiki mbili hali yake ikabadilika, akawa hawezi tena kufika Kanisani.
kanisani. Wakati amekuja kuokoka, Alihudhuria kwa muda gani kanisani?
Ndio. Kama wiki mbili.
Kama wiki mbili.
Ndio, akahudhuria kanisani kwa uaminifu. Baada ya hapo hali yake ikabadilika, akawa hawezi kutembea tena kufika kanisani. Kwa hiyo mimi kama mzee wake wa zoni, ikawa kila Jumapili tunakuja hapa nyumbani tunafanya naye ibada. Kila Jumapili tunakuja tunafanya naye ibada. Baadaye nikasikia hali yake imechange, wamempeleka Matema. Kwa hiyo kama wanazoni tuliondoka hapa kwenda mpaka Matema, tukamkuta hospitalini. Akasema mwanangu, sasa hivi najisikia nafuu, nafikiri kesho nitarudi. Kweli kesho yake wakamruhusu, akarudi hapa nyumbani. Alivyokuja hapa nyumbani akapumzika, tukamwombea, tukafanya naye maombi vizuri. Akasema mwanangu, tumwachie Mungu. Basi tukawa tunaendelea kuishi na Mbena, tunakuja kumuona, tunakuja kumuona. Hapa mwishoni nikasikia Mbena tumempeleka Tukuyu Makandana. Alinipigia binti yake ambaye naye tunaye kwenye zoni. Nikamwambia basi sisi tunaendelea na maombi, tutamwombea. Baada ya hapo ni juzi usiku kama saa 7 nikiwa pale nyumbani, nikapokea simu ya binti yake akiwa analia, anasema mzee wetu ametutoka. Nikahoji mko wapi? Anasema tuko KK Makandana. Oh, pole sana mwanangu, kesho tutaonana. Kwa hiyo jana ikabidi nifike hapa. Nilipofika hapa nikakutana na wanafamilia, wakasema ni kweli Ametutoka, na usiku huo tumemtoa Makandana, tumemleta, yupo hapa mochwari.
Mochwari.
Yupo hapa hapa Ipinda.
Yuko hapa hapa Ipinda.
Yuko hapa hapa Ipinda. Basi nikamwambia taratibu zenu zikoje? Wakatuambia bwana, taratibu mazishi ni Jumatatu. Basi nikamwambia kanisa tuko pamoja. Na kwa vile kesho ni siku ya ibada, ninaomba baada ya ibada tutakuja rasmi hapa kama kanisa. Nikatoa taarifa kwa mchungaji wangu. Mchungaji wangu akasema basi nimelisikia, tutalifuatilia. Na jana kama kanisa tukaja moja kwa moja hapa, tukafanya ibada kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Na baada ya hapo tukatawanyika, tukaahidi kwamba kesho tutakuwepo hapa mpaka mwisho wa mazishi. Kwa hiyo tupo hapa sasa tayari rasmi kwa ajili ya kumzika baba yetu. Kwa hiyo ndivyo ninavyomfahamu mzee wetu Mbena.
Asante. Kwa ina maana mazishi ni leo sasa.
Mazishi ni leo na usimamizi utakuwa katika kanisa hili hili la TAG Yerusalemu Ipinda.
Yes. Lakini mbali na kuja kanisani, kipindi kile sasa, kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu wewe, una uwezo kumuongeleaje alikuwa ni mtu wa aina gani sana kabla hajaja?
Ndio. Ndio.
Maana umesema umekuja muda mrefu hapa Ipinda, jinsi alivyokuwa anaishi na watu, alikuwaje kwaje?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Alikuwa mtu wa aina gani sana?
Kwa kweli mzee wangu kabla hajaja kanisani, natoka nimefika hapa, nilikuwa namfahamu mzee wangu ni mtu mcheshi, mtu wa utani utani, anasema na kila mtu, mkubwa mdogo, kila mtu alikuwa wake.
Ndio.
Alafu alikuwa ni mzee mpenda mpira sana sana.
Alikuwa anapenda mpira sana.
Sasa nikawa nafuatilia anapenda mpira, yeye ni timu gani? Nikapata kwamba yeye ni mwana Simba halisi.
Mwana Simba halisi.
Ya, nikajua oh, ndio maana, lakini mpira kwake uko kwenye damu.
Uko kwenye damu.
Lakini pia hakuacha kujihusisha na mambo ya siasa.
Mambo ya siasa.
Ndio, yeye alikuwa ni mwana CCM pure. Tangu nafika hapa sijaona amebadili kauli. Yeye ni kutetea chama chake CCM mpaka amekuja kutoka.
Basi.
Kwa hiyo ndivyo ninavyomfahamu mzee wangu hapo nyuma.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Patson Hassan Msigwa, mwenyeji wa Iringa. Hapa ni mhamiaji, nilikuja kibiashara
Una muda gani hadi sasa hapa Ipinda?
hapa Ipinda. Muda mrefu toka 87. Sasa hivi inaweza hata miaka 30, watoto wamezaliwa sasa na miaka 30 na kitu hapa hapa. Kwa hiyo miaka 30 nipo hapa.
Kweli? Miaka 30 uko hapa.
Ndio, ndipo hapa.
Kwa tayari chako sawa hata Iringa.
Iringa naenda kwa sababu ni nyumbani.
Sasa hivi wakikwambia sasa tukuhamishe bwana, hebu rudi nyumbani.
Itakuwa vigumu kwa sababu kule nitakuwa mgeni.
Asante sana mzee.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Asante.